Lakini huku tuko pande ndogo.
Hii inakuja huku.
Hapa mchanga ndani. Eh? Kanyaga tu mchanga, mchanga haina shida.
Mwingine akuja asaidie huyu hapa.
Haya, leta tu.
Saidia kamba. Kamba.
Twende.
Haya, sasa tuachilie pole pole.
Hiyo kamba ina.
Haya, anza kuachilia kamba nyinyi.
Achilia kamba.
Wacha, wacha kwanza.
Achilia kamba pole pole.
Hawa.
Usilegeze.
Wacha
Naachilia kamba pole pole karigede.
Sisi tumeachilia. Tumefika mbali. Sawa.
Achilia kamba.
Achilia.
Aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi, aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi, tuzoririmbira mwijuru indirimbo z'abahiriwe, ntituzongera kubabara, tuzoba dushize amarira. Aheza, aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi, aheza mwijuru kwa data tuzohurirayo bagenzi, tuzoshimira data cyane imbabazi yatugiriye n'ubuntu bwiwe n'urukundo n'imigisha yacucubuye. Aheza, aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi, aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi.
Abavukanyi mwaje kudushikira kino gikorwa, koko ababo ngaha bo bashobora kuba batumva ururimi rwacu. Harimo abantu bo tuzi n'abo tutazi. Abashitse ngaha turabakengurukiye. Icya mbere cyo, Bakari yari yubatse, yarafise umugore umwe, yarafise abahungu bane n'abakobwa batatu. Bakari akazi ko yakoze, akazi Bakari yakoze yari ku bushoferi kugendesha imodoka, asharazi no muri Kenya. Bakari bagiye araca hose n'abantu bagiye baravugana nabi, kandi yasengera muri Pentecost. Bakari mu yavukiye Tanzania muri 72, mu Rumonge niho yakuriye ku Mugara. Tari tugira Imana, murakoze, muhezagirwe.
Haya, reka nanjye mvuge gato. Siwezi kosa kuongea, lakini nitaongea kwa lugha ya kwetu ili nipate kushukuru hawa ndugu zangu. Hari abantu batumva ururimi bakoresheje hano, bakoresheje Igiswahili kubera ko muri Kenya nibwo bakoresha. Hanyuma ndashimira abavandimwe bose baje. Uyu mugabo ntawe narinzi, njeje mu gitondo nahamagawe na Kanjo kubera ko nije bazi ntuye hano Kirogoya, bambwira ko hari umuntu w'iwacu wapfuye. Bazi ko umuntu wese uvuga runo rurimi tuvuga tuvukana, siko bimeze, turanavukana. Barambwira ngo hari umuntu w'iwacu wapfuye, Njyewe nziranye na Kanjo za hano na DCI n'abapolisi. Ndagenda mushike bampeza pasiporo y'uyu mugabo, nsanga ari Umurundi. Hamagara abo twari turi kumwe hano b'Abarundi, babwira yuko umuntu wapfuye ari uw'iwabo. Ndababwira ngo bagomba kuza tugashingura umuntu. Uno mugabo nilikuwa na mzee hapa akasema kama atagaramia. Uwamukoreshaga avuga ko agaramia ibi bintu byose muri kubona hano. Aya ni amafaranga yakoresheje. Rero ndabashimira kuba mwaje kandi mwakoze igikorwa cy'abagabo. Aba bantu muri ko mubona hano Abanyakenya batangaye. Batangaye bo ntibagira uyu mutima. Bamwe numvise ngo bavuye Nairobi, bano bashiki bacu, Imana ibahe imigisha. Birashoboka ko ari bake bamuzi, twari tumuzi twese, ariko twahagaritse imirimo twese tuza kugira ngo tumuherekeze. Icongeyeho ndabasaba abantu bari hano, murumva bazi ngo ni groupe WhatsApp twakoresheje kugira ngo tuze hano, ariko ntayo dufite. Naraye nkoze groupe, twari kumwe n'umuhungu w'Umurundi, Pera ari he? Uyu mugabo ndamubwira ati dukore groupe. Mpora mbabwira haba ibibazo, hari undi mwaka ushize kandi hari umuntu wo mu Burundi wapfuye hano yakoze impanuka. Baraza bavuye Nairobi, mwabonye uko byagenze kandi byaratugoye. Ndabafasha ngo tuje kureba ukuntu baduheza imva, hari ukuntu babigenjeje umuntu arashingurwa. Ariko nanone twokora impanuka twofungwa, murabizi ni namwe bakunda gufunga hano, abenshi muri mwe ntibagira ibyangombwa. Rero ni byiza tujoininga iriya groupe, tuso twihuza tunakore n'inama tube hamwe. Mu gihe umuntu umwe wacu agize ikibazo, twese dufatanye tuze hamwe. Nta Murundi, nta Munyarwanda, nta Mukongomani, nta Mugande. Abo bantu bose mvuye kuvuga bari hano. Rero ndabashimiye, Imana ibahe imigisha. Undi munsi muzumva umuntu yagize ikibazo muzahagurukire hamwe, apana gupfa gusa. Yagwaye, yagwaje, yapfusha umuntu, yakoze ubukwe, tuso dufatikana. Rero ndabashimiye, hari groupe twakoze. Ufite WhatsApp wese yegera uriya mugabo ni admin, ndetse n'undi ushaka turamubwira admin, twihuze hamwe. Ku batuye Kagumo, abatuye hano Kerugoya, abatuye hafi y'uyu mujyi, twihuze. Wacha nishukuru mzee hapa, tulikuwa na wewe, ni mimi nilikuwa na wewe huko kwa Kanjo jana.
Ndio.
After kuniambia mimi nimeenda nikaambia mandugu, wandugu nikawaambia kama mtu mwenye amefariki ni wa Burundi, mimi ni Mkongomani.
Okay.
Nikawaelezea, lakini unajua tunaongea lugha moja. Ndio maana wote wamekuja hivi, lakini wote hawamjui. Huyu jamaa ndiye anamjua sana, alikuwa anajuana naye, ni rafiki yake sana. Lakini tumekushukuru sana, Mungu akubariki kwa kazi ambazo umefanya. Najua hii si jambo rahisi, si watu wote wanaweza fanya venye umefanya, lakini umefanya kama mzazi, tumekushukuru sana. Kwa hivyo nimeshukuru hao watu wote na watu ambao wenye wameacha kazi zao wakakuja kufanya kazi kama hii, hata na pastor mchungaji hapa, Mungu awabariki. Mimi naitwa Eric Nkomezi, I'm from Congo. Asante.
Kamba inaenda mbele.
Kichwa inaenda mbele. Hii ninajua miguu ndio inajipeleka kule tunaenda miguu, lakini tubebe tu hivi. Haya, tupatie huo wimbo.
Sawa.
Twasezeraniwe n'Imana tukirorere twizigiye kuko Data yakitweretse. Aheza mw'ijuru tuzohurirayo bagenzi, aheza mw'ijuru tuzohurirayo bagenzi, tuzoshimira Data cyane imbabazi yatugiriye, ntituzongera kubabara, tuzoba dushize amarira. Aheza, aheza mw'ijuru tuzohurirayo bagenzi, aheza mw'ijuru tuzohurirayo.
Kamba ushike vizuri.
Lakini huku tuko pande ndogo.
Hii inakuja huku.
Kanyaga tu mchanga, mchanga haina shida.
Mwingine akuja asaidie huyu hapa.
Haya, leta tu.
Saidia. Kamba. Kamba.
Twende.
Haya, sasa tuachilie pole pole.
Hiyo kamba ina.
Haya, anza kuachilia kamba nyinyi.
Achilia kamba.
Wacha
Achilia kamba pole pole.
Hawa.
Usilegeze.
Unaachilia kamba pole pole karigede.
Sisi tumeachilia. Tumefika mbali. Sawa.
Haya.
Kamba hapa ni ndogo.
Achilia kamba.
Achilia kamba wewe.
Niachilie.
Pole pole.
Achilia.
Usiachilie mara moja, pole pole.
Hey.
Pole pole tu, achilia upande huu wenu.
Achilia huko ndio avurute. Achilia ndio avurute. Hebu vuruta.
Dogo, nyosha hivyo.
Tena, tena. Haya, tena. Isongeshe huko, tujaribu kuisongesha pale kidogo. Hebu ngoja tusongeshe huko. Haya, hivyo. Sawa, sawa. Achilia.
Aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi.
Achilia hii pande. Achilia kabisa.
Aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi.
Tuzoshimira Data cyane imbabazi yatugiriye n'ubuntu bwiwe n'urukundo n'imigisha yacuncuye. Aheza,
Aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi.
Patie mchanga.
Aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi.
Wale ambao wameitanishwa na Bakari wako wapi? Cousin ya Bakari ama ni Nevi sijui ni Nevi ni nani? Na wewe? Ngoja. Sijasema hapa kwetu watumishi ndio wanaanzisha. Ala, tunaendelea. Kwa watu wamechukua wale ambao wanaitanishwa na yeye kwanza ndio wanataka watupe. Nasema ngoja, chukua mchanga.
Msiweke.
Nipatie nichukue.
Nitakupatia ruhusa. Sijui kikwenu mnafanya nini. Yeah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba sisi zote tulitoka kwenye udongo. Ni kweli?
Eh.
Na kuna wakati ambapo utafika tutarudi kwenye mchanga. Si ni kweli? Na sasa huu ndio wakati ambapo umefika ili turudishe mwili wa Bakari kwenye mchanga. Kwa hivyo nataka tu wale ambao wameitanishwa na yeye watupe na fumbi ikaweza kurudi fumbi. Ya wao wengine wanaweza weka. Kwa hivyo ngojeni, ngoja. Si tumekuja kuzika.
Yes.
Mimi ndiye mtumishi wa Mungu, eh? Naitwa nani?
John.
Mtumishi. Kwa hivyo nakuja kwa hivyo nisije nikashika mchanga nikuonyeshe. Sisi ndio watumishi na ndio tunaweza kuwa kielelezo cha wale. Hata huyu pastor, peana hiyo bag. Hebu songa. Ngoja usiweke. Ninafanya hili jambo maana wengi hawapendi. Sasa tuendelee. Tukiwa tunaimba huo wimbo, imba huo wimbo.
Simuimbe.
Waibaji wale ambao wanaimba.
Aheza
Aeza
Mwijuru tuzohurirayo bagenzi.
ninjuru wagenzi.
Aheza mwijuru
Aeza ninjuru
tuzohurirayo bagenzi.
nzuri.
Tuzoshimira Data cyane imbabazi
Yatugiriye
n'ubuntu n'urukundo n'imigisha Aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi. Aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi. Tuzoririmbira mwijuru indirimbo z'abahiriwe, ntituzongera kubabara, tuzoba dushize amarira.
Bamwe bazinjira
Mwijuriyo, mwijuriyo, babonye ibyiza babikiwe, uzobayo je nzobayo, hari inzira z'izahabu zikayangana cane hose, hazobishimwe n'ibirori, uzobayo je nzobayo, bazoruhuka umusaraba, ntakabuza, ntabuza, bakabibizi bizokiza, uzobayo je nzobayo, bazobona umwami w'ubwiza atamubabarukiriyo, bamwe banezeranywe nawe, uzobayo je nzobayo, abazokomanga ku rugi
uzobayo, ntakabuza, uzobayo, uzobayo,
Bugaranywe,
bugaranywe, bugaranywe, bazobarirwa ngo simbazi, uzobayo je nzobayo, ntakizobumva ntibavuga, urugi ruzoba rukinzwe, ntibazobona ca gitsibo, uzobayo je nzobayo, bamwe bazama baririmba, bari kumwe, bari kumwe n'ababohowe n'amaraso, uzobayo je nzobayo,
uzobayo, uzobayo, bari kumwe, uzobayo,
bazabona,
bari mu misozi yera de, banezeranywe n'Umukiza, bakize umubabaro wose, uzobayo je nzobayo.
uzobayo,
Kwenu ili tunapopanda huu msalaba, jambo moja ninataka kusema ya kwamba haya ya mambo ambayo tumeyafanya kwenye kitabu cha Revelation inasema ya kwamba wakati wa mwisho tarubeta itakapolia, kila kiumbe kitasikia, yeyote hasikii atasikia na atafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna nyakati zitafika ya kwamba wale ambao wamezikwa huku wote watafufuka. Kwa hivyo ndugu yetu akiwa amekufa ndani ya Bwana atafufuka akiwa ndani ya Bwana. Wewe ambaye umekufa, aliyekufa akiwa ndani ya shetani atafufuka akiwa ndani ya shetani, na kila mtu atajua njia zake. Kwa hivyo ninajua ya kwamba ndugu tumemzika na ako ndani ya Yesu na ataenda na Yesu na atafufuka na Yesu. Kwa hivyo nataka tuwekelee msalaba na watu wa kwenu katika jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nataka tupande maua yetu yale tulikuwa tumeyatayarisha. Ama mtaimba imbeni tu, maana ni kumalizia.
Mwijuru
Unaishi hapa?
Hii nimetoka kwa boma hii. Hii si hapa.
Ya wapi?
Kagoma. Nimetoka kwa boma. Hakuna nyingine wameleta hapa ya nani? Wamesema nichukue niwapelekee.
Wapi?
Hapa kwa kanisa.
Oh, hata hii.
Hizi za kanisa.
Oh, unajua mahali utaweza.
Naomba
Oya, nipe kipara.
Ukiwa unafanya ile kazi unafanya, omba.
Okay. Turagushimiye Imana yacu ukuntu ugira neza, ko Imana tukacaga kwisa turi bazima, tukaba turangije igikorwa dutumye ko Mana, tukirangije amahoro, twese tumeze neza ata ikibazo na kimwe. Rero Mana turagushimiye ku byabaye byose Mana, tukaba dutanze amashimwe kuri wowe kuko kubwacu ntacyo twokwishoboza. Iwacu Mana no kuguhesha icubahiro cyawe Mana. Ntabwo icubahiro Mana ku byabaye byose Mana, ushishikare ubana natwe Mana, wakoze Mana, hama tugiye kuva hano umwe wese iyo agiye Mana mu micungararo yiwe aza kumererwa neza Mana, aza kugira urugendo rwiza. Rero Mana shishikara ubana natwe, tuze twizeye mu izina ryawe ryera. Amen.
Amen. Umemaliza?
Kwa majina naitwa James Wachira Murimi, ndiye naibu wa chifu kwa mahali Bakari alikuwa anafanya kazi. Na tena mzee mwenye alikuwa ameajiri Bakari ni rafiki yangu sana, kwa hivyo tulikuwa tunajuana Bakari vizuri. Na alikuwa mfanyikazi mzuri. Tulijuana na yeye wakati alipokuja, alikuwa amepewa kazi ya kutunza ng'ombe na alikuwa anazitunza sawa sawa. Kwa hivyo kwa kazi tuwezi sema yeye haelewi kazi. Na alipoaga, kabla aage, tulikutana na yeye on Sunday. On Sunday sasa alikuwa ametoka kwa pastor. Tuko na yeye hapa. Alikuwa na maumivu kidogo. Akaniambia sasa anasikia anaumwa na kifua, hata alikuwa kwa pastor kuombewa. Nikamwambia sasa wewe kama umeombewa na unaamini utapona. Lakini on Monday asubuhi napigiwa simu na mzee akaniambia kuna maneno. Kuna maneno kwake. Nikamwambia wacha kwanza nifanye vitu kidogo kidogo alafu akaniambia hapana, hii sasa inahitaji ukuje saa hii. Sasa nilipoenda nikaenda kwake nikakuta kuna watu kadhaa hapo kwa nyumba. Pahali wanaishi wale wafanyikazi, kuna mwingine. Nikajua lazima maneno ikue huko. Ndio tukaenda tukakuta Bakari amelala hapo jikoni mahali alikuwa anapikia. Na alikuwa ameamka, amefanya kazi yake, amepatia ng'ombe majani. Alafu ile pengine ile hata hakuwa na hiyo nguvu, ni ile tu sasa kujikaza. Lakini hiyo ni maneno ya Mungu, maneno ya kuishi na kufariki, hiyo hata sisi hatujui, hata mimi sijui, hata wewe hujui. Ni Mungu tu anajua wakati ulizaliwa, siku yako ya mwisho ni gani. Kwa hivyo hata inapofanyika hii, kuna haja tushukuru Mungu. Kwa hivyo kwa juu hata hizo siku aliishi na sisi, si Mungu alipenda tu. Hata sisi tuliamka leo ni Mungu alipenda tu, kuna wengine hawakuamka. Lakini hatukuwa tunaishi kwa hapa kwa hii area. Kwetu kunaitwa Kiangai. Kiangai ni pande ya juu. Sasa ukiwa hapa utapanda pande ya juu. Huko kwetu kuna majani chai na kahawa. Niliambiwa kwenu hata majani chai na kahawa iko. Sasa kwetu tunalibaga majani chai na kahawa na maneno kama hiyo. Na nimemwambia ndio naibu wa chifu huko. Lakini tuko kaunti moja hapa, tuko inaitwa Kirinyaga. Kirinyaga County. Na mahali tumetoka ni Kirinyaga County. Kwa hivyo kiusalama naweza wahakikishia hapa tuko salama. Ile kitu sasa umeona zile siku mmeishi hapa, si Majenzi wakisema leo hakuna kazi ni holiday, inakuwa holiday. Lakini leo hawajasema. Lakini hiyo ni hali ya maisha, si ndio? Tena niwashukuru kwa kukubali kushirikiana na sisi kuja tuzike Bakari. Juu sasa hatukuwa tunajua tutakuwa wengi hivi. Sasa tulikuwa tunazunguka na mzee mwingine hapa rafiki yetu. Tunaongea na pastors sisi watu watano. Na hatukuona haja ya kuhusisha watu wengi. Juu hatukuwa na, unajua wakati alipofariki sasa hatukujua kama atazikwa hapa ama familia itakujia mwili. Juu hata niliongea na aliniambia ni kaka ya Bakari. Tuliongea naye akiwa huko. Juu unajua kuzika mtu si kitu rahisi.
Yeah.
Watu wanaweza kuja wamwambie tunataka mtu wetu. Sasa wakati tulienda kwa Gilbert hapo hapa. Tumesaidiana sana Gilbert. Ye sasa akatupatia namba ya kaka ya huyo ya Bakari. Na nikamwambia hivyo mnasema hamwezi, hamna hiyo uwezo ya kukujia mwili. Lazima muandike. Hiyo kitu lazima muandike. Sasa nikamwambia na si wewe utaandika, ni bibi ya Bakari. Bibi ya Bakari akachora barua. Na nikamwambia lazima kukuwe na mtu wa serikali kwa ofisi huko, kama ni chief ama nikaambiwa anaitwa mkuu wa kijiji. Hata yeye lazima, lakini huko kwenu nisikia serikali mnafuta kila mtu. Si ndio niliambiwa? Ati sasa huko mnachagua kila mtu mpaka chief. Nyinyi sasa hiyo nikaambiwa saa hii wamefutwa wote, hakuna mtu wako kazi. Lakini kaambiwa mkuu wa kijiji alikuwa ameshachaguliwa. Sasa mnaanza chini mnaenda juu. Unaona sasa nilielewa maneno ya kwenu kidogo. Juu lazima ningeongea na hao watu ili watukubali tuzike mtu wao. Unajua ni wao. Na nyinyi ni mzuri, mmekuja mmekuwa mashahidi. Sasa hiyo kazi tumeshirikiana mzuri na familia. Wanajua tunafanya hii shughuli leo, na nikaambiwa na wao on Jumanne wako na ibada kule. Si ni kweli Bakari? No, nani? Gilbert. Sasa hata wao wanajua tuko hapa, kwa hivyo hatuna wao kimwili, lakini kwa roho zao wanajua venye tunafanya. Ile kitu kingine nimeona muhimu na niwashukuru ni vile mmeshikana. Juu hata kama hakuna ile uwezo kubwa, mlikuwa na kwa WhatsApp group. Mlikuwa mnachanga hapa na pale, na hiyo ni mzuri. Ile sasa ningeweza kuwa advise isikuwe tu ya kuchanga wakati mtu ameaga.
Mimi nataka kuwashukuru kwa kujitolea na kuja hapa. Bakari amenifanyia kazi kama miezi 10 hivi. Yeye alikuwa anapanga anataka kwenda nyumbani huko Burundi Disemba. Hata yule tulikuwa naye alikuwa ameanza kununua nguo za watoto. Na shati moja amenunua ya mtoto. Nafikiri uliona Gilbert. Si uliona shati ya mtoto?
Na bibi yake, kofia kwa watoto.
Zote ziko na mtu wenu. Ndio yule atakwenda nyumbani mtapanga apelekewe. Ya pili nilisema hii gharama nitagharimia, lakini kwa vile nyinyi mna WhatsApp group, nyinyi mnashirikiana pamoja, ile pesa mtakusanya, ile ingetumia kwa mazishi, mtumie bibi yake. Mimi niliambiwa Bakari alikuwa anasema bibi yake hasikii vizuri kwa miezi miwili. Kwa hivyo hiyo pesa yote ile mtakusanya, mtaniambia mmekusanya kiasi gani, lakini mtumie bibi yake. Mimi nitaangalia vile, nitauliza Gilbert. Gilbert ile alimleta kwangu. Wewe simama ndio akuone. Huyo ndiye alimleta kwangu. Mambo yote tumefanya naye. Hata kuongea na simu na hao ndio wakubali, na vile walisema ni gharama kubwa kuja kutoka huko kuja hapa. Tuzike Gilbert. Hiyo karatasi nimempatia yule ya kuonyesha kila kitu tuliambia kila mtu hapo. Na kwa vile sisi tuko safarini zote tutakufa siku moja.
Yeah.
Mtu kazi yake ikiisha anafanya nini?
Anaondoka.
Ataondoka. Ile kitu tutafanya tumweke Kwa kaburi, na tumwambie, tumuombe Mungu amsaidie, amweke mahali pema. Ni mimi tulikuwa na mazishi jana, sikuwa ati nimeharakisha. Tulikuwa jana na mazishi ya ndugu yetu, hata yeye anajua huko nyumbani. Sasa ilikuwa niko hapa, niko huko, niko maofisi ya serikali. Ni tukiongea na watoto wao tungelimpatia chakula, lakini tukaona haidhuru tufanye hii chakula mtu akule kwake. Siku hatungeliweza, lakini wakati wa kupanga mtusamehe hapo. Sawa? Mimi nimefanya kazi huko Uganda miaka 5. Kwa hivyo hata ile lugha yenu mnaongea nasikia kidogo kidogo, kwa sababu nyinyi mnaongea karibu na Waganda lugha hiyo na
Yeah. Burundi na Rwanda.
Watoro. Rwanda ni watu wa Toro. Kuna watu wanaitwa Toro. Huko Kasese kama sijui mnaweza kuwa mmepitia huko. Hata Bujumbura sio Bujumbura. Nini?
Kigali.
Hapana, sijafika Kigali. Nilifika nini huko Kongo.
Oh.
Ukitoka Kasese upande juu Hapo hapana, sikufika Goma, nilifika town nyingine hapo.
Goma.
Hapo ni Bunia.
Huko nilifika huko. Wakati nilikuwa nafanya huko. Nilikuwa naenda Jumamosi matembezi. Sawa? Kwa hivyo mimi namshukuru, nasema mkienda muende salama. Kama ni mtusamehe, mnisamehe hapa. Hii kitu ilisahaliwa. Sasa nimetoka kununua ingine.
Oh.
Ndio Ndio umeona.
Sawa.
Sawa sawa. Kwa hivyo karibuni na muishi salama. Wakati.